Ndugu wanahabari, napenda kuwajulisha kwamba Umoja wa Afrika umeichagua Tanzania. Umoja wa Afrika umeichagua Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano wa pili wa kimataifa wa kutokomeza ukeketaji ambao umepangwa kufanyika tarehe 9 hadi 11 Oktoba 2023 jijini Dar es Salaam katika ukumbi ambao nimeutaja wa Mwalimu Julius Nyerere, ukumbi wa kimataifa hapa Dar es Salaam. Mkutano huo utakutanisha jumla ya washiriki 900 ambapo Tanzania itakuwa na washiriki 200 na nchi nyingine wanachama wa Umoja wa Afrika na mabara mengine watakuja washiriki 700. Hivyo tuna ugeni mkubwa sana wa kimataifa kwa ajili ya kuja kwenye mkutano huu. Washiriki kutoka Tanzania watatoka kwenye mikoa hasa ile yenye takwimu za juu za ukeketaji kwa kuwa wanao uzoefu wa kutosha katika utekelezaji wa afua za kutokomeza vitendo vya ukeketaji. Ndugu wanahabari, kauli mbiu ya mkutano inasema mabadiliko katika kizazi kimoja kwenda kingine ni muhimu katika kutokomeza vitendo vya ukeketaji. Narudia, kauli mbiu inasema mabadiliko katika kizazi kimoja kwenda kingine ni muhimu katika kutokomeza vitendo vya ukeketaji. Changes in a generation kwa lugha ya wenzetu, ambayo kauli mbiu hii ina lengo la kutoa fursa kwa wadau wanaopambana na ukeketaji kuunganisha nguvu za pamoja, kubadilishana uzoefu, kujengeana uelewa na maarifa katika kuimarisha mapambano ya kutokomeza vitendo vya ukeketaji katika nchi za Afrika. Aidha, mkutano huu ni sehemu ya utekelezaji wa ajenda ya maendeleo endelevu ya mwaka 2030 na ajenda ya mwaka 2063 ambazo zote hizi zimeweka ajenda ya kutokomeza ukeketaji na aina zote za mila na desturi zenye madhara kwa wanawake na wasichana kwamba ni ajenda za kipaumbele ili kufanyiwa kazi haraka. Kwa hiyo mikutano hii inakwenda na maono ya mwaka 2030 na maono ya mwaka 2063 kuhusu masuala ya Afrika tuitakayo. Ndugu wanahabari, kufanyika kwa mkutano huu hapa nchini ni faida kubwa. Mkutano unaokusanya watu 700 wageni ni mkutano mkubwa wenye faida zingine zikiwemo faida za kiuchumi na kijamii, kwa sababu ujio wa wageni hawa wengi nchini ni ujio vile vile wa fedha za kigeni kupitia huduma mbalimbali ambazo wageni hao watazitumia kama huduma za hoteli, utalii, usafirishaji na manunuzi mengine ambayo wageni hao watafanya. Aidha, faida zingine ni kuimarisha mahusiano na mataifa mengine, pia kuwezesha wataalamu wetu kujifunza mbinu mpya na zinazofaa kukabiliana na vitendo vya ukeketaji kutoka mataifa yanayofanya vizuri katika eneo hilo kupitia mawasilisho tutakayoyasikiliza, ambapo ni mada mbalimbali zitokanazo na tafiti mbalimbali.